So kwa hiyo kumconvince aache shughuli za hawa watu wote asikilize mtu mmoja is not a small thing vile watu wanafikiria. Kuona hata rais, sisi ambao hata tunaweza pata chance, inakuchukua hata zaidi ya mwezi, miezi 2 kupata hata appointment. Kwa hiyo ukipata hata chance ya kukutana naye hata 2 minutes na hujamwambia shida zako zote na akwambia utatatuliwa, it's a process. Kwa hiyo Miracle Baby, what I can tell you, I think watu ambao wanakuguide saa hii wanakupotosha kwa sababu you got a golden chance wewe kuenda hata hospitali. But what you guys are doing, you are doing wrong. Na mi nataka niwaeleweshe hapa kwa sababu I am not here to prove myself ati niko right ama Mheshimiwa Jaguar yuko right, kwa sababu you are wrong. Kitu ya kwanza, you people are very ungrateful. That's one thing I can tell you, you are very ungrateful. Sisi tunajua uko na shida, na hata ukikuwa na shida, pahali mtu anaambiango shida yako itatatuliwa style fulani, you are supposed to accept the reality of the matter that kwamba you are not special. Nobody is special in this world. So when you are put somewhere and you know you're going to get help, receive the help na uri appreciate. Mheshimiwa Jaguar alikutetea sana pale, hata mimi sikukuwa, mimi nilikuwa hata niko shughuli zangu zingine, nikapigiwa simu akaniambia ile maneno tulikuwa tumepanga imetimia, tumepewa hapa 300,000, tuende tupelekee Miracle Baby. 300,000 ambao nasikia wanasema tulipewa pesa nyingi zaidi ya hiyo, lakini nataka niwahakikishie kwamba ile pesa ilitolewa ilikuwa 300,000. Rais ni shahidi wetu, ile pesa alitoa ilifika kwa mikono ya wale watu tulikuwa tunafaa kupatia. Baada ya hapo tukaambiwa vile, tukapatiwa maelekezo vile tutaenda tupate msaada Kenyatta National Hospital. Mimi na Mheshimiwa Jaguar tuliwacha shughuli zetu zote. Mind you, kila mtu hapa Nairobi yuko na shughuli zake, kila mtu yuko na biashara zake, kila mtu yuko na familia yake. Ukiona mtu ameacha hata shughuli zake for 5 minutes amekuja kukuattend, respect that person. Mimi tulikuja kwenu tukakuconvince wewe mpaka tukaenda hospitalini tukapatiwa VIP treatment from the beginning mpaka mwisho. Kenyatta National Hospital is a big hospital. It has more than, I don't know, 5,000 patients wenye wako in critical conditions. Hakunaga hata nafasi. Before upate nafasi, you can wait for even a week or two. The boy got services in less than 1 hour. Kufika hospitalini alikuwa ameshapatiwa kila kitu. Hakupandishwa matatu, alipanda ambulance kutoka kwa nyumba yake mpaka hospitali. Hakuna pahali alisimama kwa traffic even 1 minute. Hiyo yote ni coordination yenye sisi tulipanga. Hakuna hata sumuni aliitishwa. Tuka make sure amefika kwa hospitali. Yeye anataka kupatiwa the VVIP room ile iko na mpaka choo, haipatikani, zimejaa zote, zimebukiwa na watu ambao ni wagonjwa wako in critical condition, hata wawezi ongea, wako kwa H, inaitwa nini, H, HD, HDU na ICU. Ha? Sisi tukampigania mpaka akapata room pahali hakuna mtu anamsumbua, tukampatia room iko na view ya kuona town asipate stress. Eh? Na tuka make sure yuko salama na wakaridhika tukiwa hapo. Na nikajua na hata tukitoka hapo, na Mheshimiwa Jaguar aliniambia huyu kijana atatoka kwa hiyo hospitali, hebu ukipata muda urudi. Na mimi nikamwambia mimi niko na safari zangu. Wewe unajua kama sio heshima ya rais mimi singekuja hivi vitu. Mimi ni mtu wa biashara, siwezi acha biashara zangu ndio nikafanya hii mambo, kwa sababu wasanii ni watu very ungrateful, na wasanii wakiendelea hivi watakuwa wanaumia, sisi tunawaangalia tu. Kwa sababu ya nini? Tell me one of your friends mwenye alikusimamia hata for 5 minutes. None of them came. Ilichukua watu wachache tu wenye tulisema wacha sisi tuende tujinyime. Sisi my friend tulikusaidia wewe. Wewe unajua hata tulikuja na gari zinatoka wapi mafuta? Mimi gari yangu Range Rover yangu niliwacha huko, hata bodyguard wangu nilimwambia kaa huko, mimi naenda biashara ya rais, nitakuja baadaye. Umenielewa? Tukawacha gari yangu huko kwa jam asubuhi. Nilikaa kwa jam for more than 2 hours, nikaenda asubuhi tukiharakisha tumalize hii maneno. Jaguar akaniambia wacha gari hapa ndo tu rush, ingia kwa hii gari ya serikali tukimbie. Tukakimbia, tukafanya kila kitu. Eh? Sisi wewe unajua sisi kutembea peke yake town, unajua inatugharimu pesa ngapi? Wale vijana wakituona pale town lazima wawache kitu ya macho.
How much do we spend from our pocket kunyamazisha tu hiyo kelele hawa vijana tuliokuta hapo nje ya hospitali? It is chaos to move someone like me or Jaguar. It is chaos. It's not easy. But we will tulijisacrifice tukaenda tukafanya. But mumeamua kutulipa na kutuaibisha. Tunasema asante sana. Ngai aromũkania inyuĩ. Ngai aromũkania. Mũtithiaga ũguo. Nyinyi mnataka luxury. Na najua pahali problem yenu yote iko. The moment you noticed Kenyans are giving you free money, nao mnaona mmepewa 300,000, mjipange. Mimi ningekuwa mimi Buga, niko na tabu kama hiyo, siwezi toka hiyo hospitali. Mmeniambia nitibiwe mpaka ile siku nitatembea, chakula napewa bure, hospitali nimepewa private room, ni kwenda tu choo pale hapa, mi naenda, hata mnitendee kwa wheelchair, mnanipeleka choo, mi narudi, because you have been guaranteed by the hospital management anything you want. You have specific people to call, uko na namba zao, you are given VVIP treatment. You have to listen to them because their expertise. Hawa ndio wataalamu wa hii maneno, wanabomoa mwili ya mtu kama gari, wanarudisha tena. Lazima wasikize. Wewe unataka luxury, unataka kukaa kwa nyumba yako na unyang'anya Wakenya pesa. That is not the way to go. When you get help, president, nyinyi mnataka president akuwa anawatumia M-Pesa kila siku. Wewe unadhani president anadai ako na watu wangapi anadili na wao kwa one day? Ni wengi. Saizi hata sijui hata ako wapi na ni rais wangu, sijui hata ako wapi. Mi niko hapa, niko kwa biashara zangu. Do you know how much it is in this country mtu kuacha shughuli zake kuenda kuattend za mtu mwingine? Because everybody ako na bills to pay. Mi hata niko na nyumba zangu zingine zimekatwa stima na hata I don't care, because hata watu wenye wanaishi huko hata wanisaidii, wananisumbua kichwa. Nimeambia hata watu wa Kenya Power kwenda ng'oa stima ndio hao watu watoke kwa manyumba, wanaona tu TV na umbea, eh? People are lazy. Please let us not be lazy. When you are given help, can you pursue? Yani nyinyi kitu imewashinda ni kuvumilia kukaa hospitali. Hizi mapaipu, hizi vitu mnasema eti mnanunua kila siku, ziko pale hospitali for free. For free. Kitu tu inawashinda nyinyi, mnataka raha. Na sisi tuliambiwa vitina ngapi? Oh, Peter alikuwa amekunywa pombe nini na nini. We ignored all those. We went back to humanity. Tukasema hatutaki kusikiza umbea ya watu. Huyu ni ndugu yetu, ni msanii, yuko na tabu. Tutasikiza alifanya nini ndio ikamfikisha hapa. Tutaangalia solution, long term solution. Long term solution ya huyu kijana ni very simple. Kaa hospitali, pata treatment. Ukitoka kwa hiyo hospitali, kwa sababu ni president ametoa order, si utoke ukitembea na mguu yako una dance kabisa, wewe urudi studio utoe muziki. Na mimi hata nimesha, hata ujui ile mambo tulikuwa tumekupangia. Mimi hapa nilikuambia tukiwa hospitali, I will talk to my friends. I have friends that have different companies, they produce different products for houses. Nitawaongelesha, watakupatia hata shopping ya 6 months, but you have to be okay. Sisi tunataka kutoka hospitali uende nyumbani ukalipe rent. Pesa ya rent tulikupa na matumizi ya watoto. Ni mama tu ungemwambia nenda nyumbani, wacha mimi nikae hapa hospitali, you come visit me these hours. In your house I saw you have a mother, your wife and somebody. You can even dedicate maybe your brother. Mnafanya intervals so that huyu Katrue aende afanye kazi zingine. But nyinyi mnataka tu kudanganya watu kwa mitandao. That is not the way to go. You are so wrong. Both of you are wrong. Na naomba sana pate hekima ya kusurvive kwa hii dunia, because when young people go wrong it hurts me so much kujua kwamba mkurudi tata kwetu. Hata hawajai nipigia mimi simu kuniuliza, "Krg, what should I do?" Ama Jaguar, "What should I do? Because now I feel like going back home." Tuambie, "No, don't go back home. What do you need? You need this and that. I will call this. Can you provide this kind of services?" Mnataka kuja kuembarrass president. Hakuwasaidia. Huyu president mwenye kila mtu kwa hii dunia anamuona tu ni mbaya. You have to trust your president, my guys. Yaani kama wewe huwezi kuheshimu rais, utaheshimu nani? Mtu amekutolea order kwamba kaa hospitali mpaka ile siku utapona. Hiyo bili mimi nimechukua nikaweka kwa msa. Wewe unatoka hapo? Mimi siwezi toka, hata siwezi enda hata choo mimi sitaki, nitawaambia mlete choo hapa kama mnaweza, mpaka nitoke hapa nikiwa yani hii tumbo yangu. Hiyo surgery mnasema itakaa 3 weeks. Si nimeumia hapo more than 1 month. 3 weeks mimi nakata na smile tu juu niko sure I don't have stress. I am just buying time. Chakula watoto wangu wamelipwa, wanakula,